Tukiingia katika gazeti la The Daily Nation pale katika ukurasa wangapi? Katika ukurasa ule wa 4, wa 5 na wa 6 inazungumzia kuhusiana na watumishi wa Mungu hapa nchini. Ukiangalia kwa sasa watumishi wa Mungu wamekuwa wakipitishwa pitishwa tu kila wakati, unaambiwa kwamba huyu ana hivi, huyu ana hivi, huyu ana hili, huyu ana hili, unaona. Na ukiangalia basi ndani ya wiki zilizopita pale tuliweza kumuona kwamba Pastor Paul Mackenzie na Pastor Ezekiel ambaye ni wa kanisa la New Life, tumekuwa tukiona kwamba wameweza mpaka kufikishwa mahakamani pale, kuweza kuzuiliwa katika vituo vya polisi na kufikishwa pia mahakamani na baadaye pia kuweza kutolewa kwa dhamana. Na ukiangalia basi kwa sasa kuna mwingine anajulikana kama huyu anajulikana kama Yesu wa Tongaren. Yesu wa Tongaren naye pia ameweza kuwekwa mbaroni. Aliweza kufuatwa naye kuonekana kwamba basi katika kanisa lake kuna mambo fulani ambayo yanakuwa yanafanyika. Angalia basi Pastor Paul Mackenzie ambaye ni wa kanisa la Good News International Church aliweza kufikishwa katika mahakama ya Malindi kuweza kuhojiwa kuhusiana na mauaji ya watu katika eneo la Shakahola ambao ni waumini wake, na baadaye basi wana kwamba hatujui hali iliendaje, lakini naona kwamba aliweza kupitia magumu kabisa baada ya kufikishwa mahakamani na baadaye kuachiliwa na baadaye kurudishwa tena kuweza kukamatwa. Ukiangalia Pastor Ezekiel Odero wa kanisa la New Life Prayer Center iliyoko katika eneo la Mavueni aliweza pia kuhusishwa pamoja na Paul Mackenzie katika mauaji ya kule maeneo ya Shakahola na baadaye kuweza kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1.5. Na hivyo basi tukaweza kupata pia siku ya jana akaunti zake za benki ziliweza kuchunguzwa pale na baadaye mwenyewe kuweza kufika mahakamani kusema kwamba mbona akaunti zake zinakuwa zinachunguzwa kiasi hicho, akisema kwamba yeye anachohubiri ni injili ambayo hiyo ni ya uhaki, lakini huku ikiwa basi serikali bado haijaweza kuona kwamba anachokifanya ni kitu kizuri. Na pia huyu Eliud Wekesa ambaye pia ni Yesu wa Tongaren pia naye aliweza kuambiwa siku ya jana afike pale, aliweza pale kuambiwa kwamba aweze kujisalimisha katika kituo cha polisi kutokana na kusemekana kwamba anakuwa anaambia waumini wake kwamba yeye ndiye Yesu katika Biblia, hivi kwamba kufanya kwamba watu wengi wanakuwa wanamwamini pale. Hayo ndio ambayo yanakuwa yanajadiliwa kuhusiana na swala zima la waumini hapa nchini, ukiona kwamba waumini wamekuwa hawana nafasi ya kuweza kupumua kila siku, ikisemekana kwamba basi wao wanakuwa wanahusika na mauaji ambayo yanakuwa yanafanyika kwa waumini wake. Pia tumeweza kupata kwamba katika kaunti ya Kwale kunalo kanisa lingine ambalo pia nalo limeweza kuhusishwa kwa masuala hayo ya kwamba waumini wanakuwa wanaishi katika kanisa hilo. Unapata waumini wanaishi kanisani, wanatoka makwao wanaishi kanisani. Hivi kwamba uchunguzi pia nao unazidi kuendelea ili kwamba kuweza kufahamu hali hiyo inakuwaje. Lakini hao ndio baadhi ya masuala ambayo yanazungumziwa kuhusiana na waumini hapa nchini na mapasta ambao wanakuwa wanahusika na masuala kama hayo.